Wangu, unajua unanizalilisha hapa barabarani, tu tukazungumze nyumbani basi.
Nimeshakuambia sitaki nikuone humu ndani. Wewe si unajifanya kidume, si ndio? Unajifanya kidume. Siku zote nakwambia kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sasa umeshaiva, si ndio? Umechosheka, umeiva. Baba, beba begi lako ondoka.
Lakini ba mdogo, bora hata uniambie nimekosea wapi ili nijirekebishe. Lakini kwamba unavyonifukuza mimi nitaenda wapi sasa?
Kwani kuna nini?
Wewe tulia, nimeshakwambia kaa kimya. Niachie mimi hili swala. Huyu ni mwanangu. Acha nimwajibishe. Beba begi lako ondoka. Umeshakuwa mtu mzima, katafuta maisha yako sehemu nyingine. Sio ndani ya nyumba yangu. Hauwezi kukaa hapa tena. Wewe si unajifanya mwanaume? Si ndio unajifanya mwanaume, umekamilika mwanaume mwenyewe. Sasa beba begi, kaanze maisha yako huko, sio hapa kwangu. Mwanaume unajifanya mwenyewe mwanaume. Umeota ndevu siku hizi, umekuwa mtu mzima. Nenda baba, kweli eh? Bye.
Kwani umekosea nini mume wangu?
Mke wangu, mambo aliyofanya huyu mtoto kwa kweli anatia aibu. Hapo ndo nimeamini kwamba ng'ombe maskini hazai. Unaweza ukapanda maharage zikaota bangi, serikali ikaja ikakukamata. Ndo hapa. Huwezi amini huyu mtoto sasa hivi ameathirika. Eh? Na kama unavyojua mtu akiathirika unakaa naye vipi? Na unajua kabisa ukimwi sasa hivi ukiupata tu wa jirani yako kapata. Sasa hivi ukimwi ulivyo, ukiongea naye umepata. Ukila naye chakula sahani moja umepata. Sasa wewe mke wangu unafikiri nani anakubali? Kijiji kizima kinajua, unataka sisi tutengwe?
Mume wangu, kama ni hivyo hata mimi nakusupport. Bora tu aondoke. Maana tungeambukizwa wote humu ndani.
Ndio hivyo, na sisi tuna watoto wadogo.
Wahenga wanasema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu maumivu. Wahenga walisema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu tofauti. Wametuletea matatizo wageni hao, wengi wao kumbe ni wagonjwa.
Da, aisee. Pole sana rafiki yangu. Unajua hizi ndio changamoto za maisha. Na huwezi kuwa mwanaume aliyokamilika kama hujapitia milima na mabonde. Huwezi kukuta sehemu tambarare tu ukafika. Lazima uteseke, lazima uumie. Mungu ndo ametuumbia hivyo wanaume, lazima tuumie. Kwa hiyo pole sana ndugu yangu. Mimi hapa nyumbani naishi mwenyewe. Naishi kibachela. Unajua maisha yetu vijana kibachela. Kwa hiyo karibu tutaishi pamoja hapa nyumbani. Maisha yatakavyokuwa ndio hivyo hivyo, yawe magumu yawe mazuri sawa. Tutapambana na mambo yataenda sawa. Kwa hiyo karibu tu nyumbani ndugu yangu.
Shukrani sana kaka.
Hamna shida. Sasa nisikupotezee muda maana na uchovu, nikakuonyesha chumba chako. Mambo mengine yaendelee. Karibu.
Chini, juu. Chini, juu.
Mke wangu, nimechoka.
Umechoka eh? Umechoka?
Mke wangu, nimechoka. Aya!
Chini, juu. Chini, juu.
Mke wangu, sasa shughuli.
Unasemaje?
Mke wangu, mbona nitia aibu hivi?
Ah.
Kwa nimewa matumla. Najitahidi. Nafanya.
Hapa mpaka zifike 100.
Eh? 100?
Chini. Juu.
Drop mke wangu. Mke wangu naenda mke wangu.
Chini.
Adhabu.
Juu. Chini.
Nimechoka mke wangu. Yeah!
Ae, ae, ae. Ae, ae, ae.
Asubuhi ndugu yangu.
Salama. Vipi umeamkaje?
Namshukuru Mungu niamka vizuri tu. Naona naendelea na kazi hapa.
Si unajua asubuhi tena hii.
Sasa mimi naingia shamba mara moja. Nadhani mpaka saa 6 hivi saa 7 nitakuwa nisharudi.
Sawa. Mimi utanikuta. Naendelea na shughuli zangu tu hapa.
Sawa, na kama itatokea mkutano changamoto yoyote, nikija basi utaniambia.
Usijali kuhusu hilo kaka.
Na baadaye.
Ah, sawa.
Chibu mpenzi wangu, mbona siku hizi umebadilika sana? Hauko kama zamani. Siku hizi umekuwa busy sana kiasi kwamba unakosa hata muda wa kuwa na mimi. Au kuna mahali ambako nimekukosea babangu na ndio maana unafanya vitu kama hivyo? Niambie basi ili nijue.
Kitu sichokijua ni kwamba siku hizi mimi nimebadilika sana, na nimeamua kubadilika kwa sababu maisha yangu yamekuwa tofauti sana. Ni kweli niko busy sana, na niko busy na kazi, sio kitu kingine. Muda wangu mwingi sana nautenga nikiwa kazini, na ndio maana unaona kuna mabadiliko. Lakini pia mimi hujanikosea kitu chochote. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo mimi na wewe tumekwazana. Kwa hiyo kuwa na amani.
Hata kama unakuwa uko busy na kazi, ndio ukose muda kweli wa kuonana na mimi? Au labda siku hizi unipendi na ndio maana unafanya vitu kama hivyo?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi wazo lako. Nia, siku hizi umebadilika sana. Yaani kiufupi hautengi muda kwa ajili yangu. Kuna shida gani kwani?
Hapana mpenzi, haimaanishi kama sitengi muda kwa ajili yako, ila siku hizi nimekuwa busy sana, kazi zimekuwa nyingi.
Usijali kuhusu hilo. Kwa sababu sio jambo lililonifanya nikuite hapa. Kuna kitu kimoja nahitaji kujua. Sio kwa ubaya lakini. Hivi yule rafiki yako Judy ni mwanamke wa aina gani?
Judy kama unavyomuona ni mstaarabu, mpole, pia mnyenyekevu. Alafu pia hapendi kujichanganya na watu. Unajua ni kwa nini?
Hapana. Ni kwa nini?
Sawa, lakini pia kuna kitu natamani nikwambie, ila ni kitu cha siri sana.
Yaani usitaki kuniambia kwa kipindi chote cha ambacho tupo kwenye mahusiano mpaka leo bado tu niamini. Hebu niambie bwana.
Hapana mpenzi, haimaanishi kama sikuamini. Natamani nikwambie, lakini kumwamini mtu kwa dakika chache inakuwa ni ngumu.
Na kuahidi sitomwambia mtu yoyote yule. Itakuwa ni siri yangu mimi na wewe tu. Sawa eh?
Judy ameathirika. Ukisikia dunia tambara bovu ndio hii. Binadamu hawana huruma. Alitembea na mwanaume mwenye ukimwi bila yeye kujijua.
Ni kweli uliyosema. Lakini pia hata mimi namuonea huruma sana. Kwa sababu bado ni mwanamke mdogo sana ambaye nina imani ana ndoto nyingi sana ambazo anatamani kuzitimiza. Lakini kutokana na sababu hiyo inaweza ikawa ngumu kwake kuzitimiza kama tu asipochukua maamuzi ya kwenda kutumia dawa.
Hata hivyo alishaanza tiba. Ameanza tiba muda mrefu sana.
Basi sawa. Nilikuwa nataka kujua tu. Si unajua nikikujua wewe pia natakiwa niwajue hata marafiki zako jinsi walivyo, Isije kawa una rafiki mwenye tabia mbaya mbaya huko alafu sio kitu kizuri. Naamini pia kupitia Judy umejifunza. Kuwa makini.
Usijali mpenzi. Mimi naomba nikuage kwa sababu nyumbani nina kazi ya kufanya.
Sawa, hamna shida. Mimi nashukuru sana kwa kufika hapa. Nadhani tutaonana tena baadaye.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mama Zonge, kulingana na jitihada za hapa na pale, hatimaye tumeweza kumfanikisha binti yako kumpata, kwa sababu tuliomba baadhi ya watu kama migambo na ushirikiano kwa wanafunzi kwa ajili ya kuweza kuwapata watoto wenye tabia kama Mazonge. Hivyo basi, baadhi ya wanafunzi wamemkuta Mazonge akiwa kichakani peke yake. Ilibidi tumchukue na kumfanyia utaratibu sisi kama walimu, kwa sababu huyo ni mtoto wa kike. Aliweza kufanyiwa baadhi ya vipimo na kujulikana kuwa ni mjamzito. Hivyo basi, jukumu la kumtafuta nani mhusika lipo juu yako wewe. Kulingana na sheria ya shule, imeamua kumfukuzisha shule mazima. Mazonge, kuanzia leo muda huu hautakiwi kuonekana katika eneo la shule wala kuleta miguu yako shuleni. Mama Zonge, sina mambo mengi ya kuongea, ila nilikuja kukukabidhisha mwanao.
Mama, naomba unisamehe kwa makusudio yangu. Ni tamaa ya pesa na kishawishi tu. Mama yangu, naomba unielewe, sikufanya makusudi zidi ya hili jambo lilotokea leo. Ni bahati mbaya tu mama, ni tamaa nilionayo.
Mazonge, ni wewe, ni wewe mama, ni wewe ulioniahidi utasoma. Mazonge, ni wewe, nimekulea kwa shida, nimekulea bila baba wewe. Mazonge, nimehangaika mimi mama yako kubeba mizigo kwa ajili yako wewe. Mazonge, unanizalilisha, unanizalilisha mwanangu. Nitaonekana nini kwenye jamii mimi Mazonge? Mwanangu Mazonge mimi.
Hapana, usimfanyie hivyo Mama Zonge. Wewe cha msingi sasa hivi ni kuweza kujua ustaarabu gani unaweza kumfanyia mwanao ili apate kulea ujauzito akiwa salama.
Unaniua Mazonge.
Mama Zonge,
Mama, mama,
Mama Zonge, nini?
Mazonge, Mazonge unaniua.
mama, mama,
Mama Zonge, Mama Zonge, Mama Zonge,
mama, mama, sijafanya makusudi.
Mama Zonge, Mama Zonge,
Amka basi mama, ni bahati mbaya.
Mama Zonge, Mama Zonge,